Baada ya Zambia kufunga mpaka wake na Tanzania kwa sababu serikali ya Tanzania imeshindwa kudhibiti ugonjwa wa coronavirus COVID-19 na watu wengi wanaobainika kuwa na maambukizi ya ugonjwa wa coronavirus COVID-19 mpakani mwa Zambia na Tanzania ni wanatoka Tanzania, aidha ni Watanzania wanaoingiza mizigo kupitia madereva wa malori wanaoingiza mizigo nchini Zambia, ama wa Zambia waliokuwa Tanzania, ama watu mbalimbali walioingia Zambia kutokea Tanzania. Hatua hiyo imeifanya Zambia, serikali ya Zambia kupeleka wanajeshi 1000 mpakani mwa Tanzania na Zambia ili kulinda mpaka na kwamba hairuhusiwi mtu yoyote kuingia nchini Zambia akitokea upande wa Tanzania. Mtazamaji wa ATV Africa, kama ndo kwanza unaungana nasi, kumbuka hii ni ATV Africa inayokuletea habari mbalimbali kutoka bara la Afrika. Unaweza ukasubscribe kwenye ukurasa wetu kama hujawahi kufanya hivyo ili uwe karibu zaidi na sisi. Lakini pili, unaweza ukashare, ukalike na ukatoa maoni yako katika habari zetu. Mtazamaji wa ATV Africa, wakati Zambia ikiendelea kufunga mpaka wake kwa madai kwamba ugonjwa wa coronavirus COVID-19 unaingizwa na Watanzania nchini Zambia, Kenya pia imefunga mipaka yake miwili baada ya kufunga mpaka wa Horohoro katika mkoa wa Tanga ambao unaunganisha Tanga na Kenya ama Tanzania na Kenya kupitia boda ya Tanga. Lakini pili, Kenya imeweza kufunga mpaka mkubwa kabisa na wenye uchumi wa kibiashara baina ya Kenya na Tanzania, mpaka wa Namanga ambao uko mkoani Arusha, na kwamba hakuna Mtanzania yoyote ama mtu yoyote anayeruhusiwa kuingia Kenya kupitia Tanzania. Mtazamaji wa TV Africa, utakumbuka haya yote yanakuja wakati Tanzania imeshindwa kuweka mikakati thabiti ya kuweza kudhibiti ugonjwa wa coronavirus, huku nchi mbalimbali za bara la Afrika hususan Afrika Mashariki ambayo ndio wa majirani ya Tanzania wakiendelea kupambana na ugonjwa wa coronavirus COVID-19, huku wakiwa na mikakati thabiti ya kudhibiti ugonjwa huo katika nchi zao. Mtazamaji wa TV Africa, kumbuka hivi karibuni ATV Africa tuliweza kuleta habari kwa mara ya kwanza kabisa kuhusiana na mikakati ya nchi za majirani ya Tanzania ambazo zinapanga na kuweka mikakati ya kufunga mipaka yote ya Tanzania. Mtazamaji, utakumbuka nchi ambazo zinapakana na Tanzania ambazo tayari zimeshatangaza kufunga mipaka yake ni pamoja na Congo DRC, Rwanda, Burundi, Malawi, Zambia, Mozambiki, Uganda pamoja na Kenya. Hizi ni nchi ambazo ni jirani za Tanzania ambazo zimepanga kufunga mpaka wake na Tanzania kwa sababu Tanzania haina udhibiti wowote wa ugonjwa wa coronavirus COVID-19. Mtazamaji wa TV Africa, pia utakumbuka hivi karibuni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli alisema hana mpango wa kufunga mipaka hiyo kwa sababu mipaka hiyo inazisaidia nchi za jirani ambazo zinategemea bandari ya Tanzania katika kusafirisha mizigo yao kwenda katika nchi zao. Nchi zinazotegemea bandari ya Tanzania ni pamoja na Uganda, Zambia, Malawi, Rwanda, Burundi pamoja na Kongo. Mtazamaji wa TV Africa, jambo la kushangaza ni kwamba wakati Tanzania inazionea huruma nchi hizo kiasi ambacho inashindwa hata kudhibiti ugonjwa wa coronavirus nchini Tanzania, nchi hizo zimekuwa zikipambana na ugonjwa wa coronavirus katika nchi zao na hivi sasa zimefikia hatua za kufunga mipaka yake na kuzuia shughuli zote za kibiashara na za kiuchumi baina ya Tanzania na nchi hizo, ukizingatia kwamba sasa hivi kuna madereva wengi wamekwama katika boda mbalimbali za nchi zinazopakana na Tanzania kwa sababu nchi hizo hazitaki mwingiliano wa watu wowote kutoka Tanzania katika nchi hizo. Mtazamaji wa TV Africa, karibu sana katika mtandao wetu. Unaweza ukasubscribe na kuweza kushare, ukalike na ukatoa maoni yako ili uweze kuwa karibu na sisi zaidi. Kumbuka ATV Africa ni mtandao wa Afrika unaokuletea habari za Afrika popote pale ulipo. Unaendelea kuwa nasi, karibu.